Kufika kule Nanyuki ili kuweza kuletea hii taarifa ambayo tumeifumua muda si mrefu kuhusiana na mauko ya Bi Vyonne Wamalwa. Raquel Muigai, nafahamishwa kwamba uko katika hospitali ya Nanyuki Cottage. Hebu tuelezee hali ya kifo chake Vyonne Wamalwa iko namna gani, maandalizi ya kumwondoa pale labda mwili wake, mambo yako namna gani?
Lofty, shukran sana. Mwili wake marehemu Vyonne Wamalwa umeweza tu kuondolewa sasa hivi. Labda mngeweza kupata hizo picha, lakini mwili wake umeondolewa hivi sasa na kupelekwa katika shule ya Braeburn hapa tu mita chache tu kutoka hapa, ambapo pia ataweza kusafirishwa kwa njia ya ndege hadi Nairobi. Lakini bado hatujaweza kufahamu haswa aliweza kufariki akiwa wapi ama aliletwa hapa baada ya kuugua. Lakini ni taarifa ambazo OCS wa hapa Nanyuki ambaye ni Joshua Nyachira ataweza kutupa taarifa maalum kulingana na vile alivyo ama zile vile kulivyoendelea hadi Vyonne Wamalwa alipoletwa hapa. Lakini hivi sasa mwili wake umeweza kuondolewa kutoka hospitali hii ya Nanyuki Cottage ambapo aliletwa hapa mapema leo hii na baadaye atakuwa akisafirishwa hadi Nairobi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee. Lofty.
Na Raquel, maswali mengi ambayo wanajiuliza Wakenya ni je, sababu ya mauko yake Yvonne ni ipi?
Lofty, kama nilivyokueleza, bado hatujaweza kupata taarifa hizo haswa iwapo ni nini kilichoendelea ama nini kilichofanyika na kuelekea kufariki kwake, iwapo labda aliugua na akafariki akiwa nyumbani, kwani alikuwa kwa dadake hapa Nanyuki, ama labda aliugua akiwa nyumbani akaletwa hapa katika hospitali ya Nanyuki Cottage na baadaye ikasemekana kuwa amefariki. Kwa hivyo hizo ni taarifa ambazo bado hatujaweza kufahamisha haswa, lakini ninavyosema kuwa OCS wa hapa ataweza kutupa taarifa hizo punde tu mwili wa marehemu Vyonne Wamalwa umeweza kuwekwa katika ndege na kusafirishwa. Lakini punde tu tutakuwa tukipata taarifa hizo, ni kisa kipi ama ni nini kilichoendelea na kuelekea kwa kufariki kwake Yvonne. Lofty.
Mwisho kabisa kabla nikuachilie ni kwamba tunavyofahamu, mbali na kwamba alikuwa kiungo muhimu sana katika kuunganisha Wakenya na Umoja wa Mataifa baada ya kuteuliwa na rais aliyekuwa Rais Mwai Kibaki kama katibu mwakilishi katika hifadhi ama makao ya Umoja wa Mataifa hapa nchini. Je, watu wa lile eneo ulivyotangamana nao pale pale ambapo alikwenda hadi kufariki kwake wanamkumbukia yapi Bi Yvonne?
Kulingana na zile taarifa ambazo tumeweza kupata kufikia sasa kutokana na wale watu ambao tumeweza kuongea nao, wanasema kuwa Yvonne alikuwa ni mwanamke mcheshi ambaye alikuwa tayari kuwasaidia wale ambao wangekuja kuomba usaidizi kutoka kwake. Na ni vyema umesema kuwa aliweza kushiriki ama kuweza kuongoza katika hifadhi za juu humu nchini na hata kuwa commissioner katika kutoka hapa Kenya to Australia na pia katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo amekuwa ni mtu mashuhuri hapa nchini, lakini sio nchini tu, kwani pia wale watu ambao wameweza kutangamana naye pale chini ama pale ambapo alikuwa akiishi wamemweleza kuwa mwanamke mwenye mcheshi na mwenye moyo wa kuweza kuwasaidia wengi, licha ya zile shida zote ambazo aliweza kupitia, haswa baada ya mzee Kijana Wamalwa kufariki. Huo ulikuwa mwaka wa 2013, kwani kulikuwa na visa ambavyo vilitokea baadaye iliposemekana kuwa ameweza kufuja pesa zile ambazo zilikuwa zimetolewa na serikali kuweza kudumisha wale familia ama wale waliobaki baada ya kufariki kwake Kijana Wamalwa. Lakini ni kesi ambayo imekuwa ikiendelea na iliyoleta bugdha haswa wakati wa baada ya mzee Kijana Wamalwa kufariki. Lakini kando na hayo, wale ambao wameweza kutangamana naye wamesema kuwa Vyonne Wamalwa amekuwa ni mwanamke mwenye ujasiri sana na mwanamke ambaye licha hayo yote ameweza kuyatupilia mbali na kuweza kuzidi kuwasaidia wale ambao angeweza kuwasaidia na kwa njia lolote ile ambayo angeweza kwa juhudi zake.
Asante sana Raquel Muigai kwa juhudi zako za kufika kule Nanyuki katika muda mfupi zaidi ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na mauko yake Bi Vyonne Wamalwa. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tumechipuza. Raquel, tutakuwa tunarudi kwako, labda utufahamishe zaidi kuhusiana na msafara. Sijui kama utapata fursa labda ya kutembea na ule msafara ili uweze kufika nao Nairobi, lakini Katika muktadha huo, ili tupate rambirambi na taarifa rasmi kutoka kwa jamaa na marafiki na kupeleka hadi